Rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama ilivyosemwa, aliyesema shekhe hapa yangetutosha, lakini mimi si mratibu wa hafla hii. Kwa hiyo kusema aliyosema shekhe yatosha, mimi nikae, maana yake badala ya wasemaji wanne wawe watatu kwa mipango yangu mimi. Sasa sidhani kama itakuwa ni busara, lazima niseme hata ya kukoseka, hata ya kwenda tofauti na wenzangu, lakini tu niambiwe na mimi nimesema, na pengine hivyo nikikosea ndio ilitakiwa wawe wengi ili wengine wapatie, wengine wakosee. Haya ambayo tunayafanya ni maamrisho ya mashehe na watu kwa maksudi wameamua kutugaia makundi ya watu katika ulama waliotangulia. Wako watu wameitwa mashehe, kuna watu wameitwa wanachuoni. Lakini katika upande wa islahi hiyo ni kwamba aliyekuwa mtu anayeitwa answari, anayeitwa mtu wa suna, huyo ni mwanachuoni. Aliyekuwa akiitwa mtu wa tarika, mtu wa kupiga maulidi, mtu wa dhikri, mtu wa kusoma hikma, anaitwa ni shekhe. Kiasi kwamba lau wazozana na mtu wewe ukasema amesema Shekhe Muhammad Ayub, asema maneno ya mashekhe hayo bwana, nataka maneno ya maulama, nataka maneno ya wanachuoni. Na katika zama hizo hizo ukamtaja mtu fulani ukaanza naam, hayo maneno sahihi. Na hivyo hivyo ukarudi nyuma huko kwa salafu saleh ukamtaja huyo, utaambiwa huyo hatumfahamu, huyo ni shekhe tu, huyo ni mwanachuoni. Lakini walilahi alhamdu, hao sasa waliopewa jina la wanachuoni, kwa maana wakapewa kibali cha kusikilizwa na kuitikiwa mwito wao katika kila jambo, ndio ambao sasa na sisi tunadanda nao hao hao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni katika ambao wanaitwa wanaochuoni kwa istilahi zao hao, kwa maana ya kwamba basi maneno yatakayosemwa yakitegemezwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yatakuwa ni maneno, na ndio maana istimbati zetu nyingi tukizipata kwa mwangalia Sheikh Ibn Taymiyyah asemaje, tukaenda tukamkuta kwamba anasema haya maulidi haya yanayofanywa watu wakayafanya kwa msimu, kwa nyakati mbalimbali, na wakaitakidi ujira ndani yake, huwa kunapatikana malipo. Yeye shekhe anasema kwamba jambo hili linapatikana malipo, wengine wakasema ile kadi ni ya taklidi, lakini tukubali iwe ya taklidi, lakini kupatikana kwa uchache kitu gani? Malipo, thawabu. Je, mtu anayekunywa pombe huwa kupatikana nini? Iwe wingi uwe uchache. Alafu sasa fafanua mwenyewe hapo, lipi sasa la kuendelea nalo, lipi la kuliwacha. Pale papatwapo thawabu japo chache, na pale ambapo hakutaji chochote katika mambo ya kheri. Bila shaka, kumbe shekhe yeye mtazamo wake si kuliharamisha jambo hili, ni kulijuzisha, japo kwa ishara hiyo malipo yake ni kidogo, lakini yapo malipo. Ibn Taymiyyah hapa alizungumza kama vile kututuza na mambo yetu, takriri kwamba tuendelee na maulidi yetu, lakini Ibn Taymiyyah kuna mahala akenda akazungumza kutulazimisha sasa tuyafanye mambo kama haya. Katika kitabu chake kinaitwa Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, asema inna qiyama al-midha wa sanaa alayhi sallallahu alayhi wasallam Watadhima watawqira lahu sallallahu alayhi wasallam qiyamu dini kulli wa suqutu dhalika suqutu dini kulli. Kusimama midha ya Mtume, sifa za Mtume, akasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha watadhim watawqira lahu, na kule kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiyamu dini kulli, ndiko kusimama dini yote. Wasukutu dhalika, na kupomoka hayo, ikawa Mtume hataji, ikawa Mtume hasifiwi, ikawa Mtume hatukuzwi, sukutu dini kulli, ndio kupomoka na kuanguka kwa dini. Imam Ibn Taymiyyah atuhimiza tuyadumishe mambo haya ili dini isimame na tusiyawache ili dini isije ikaanguka. Ibn Qayyim ni miongoni mwa wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Pengine ukawa na mashaka, kwani ni mambo gani ambayo ndio haya yanayofanyika? Anasema wa mimma yumtadahu bihi sallallahu alayhi wasallam sifatuhu alkhuluqiyyati walkhalqiyya kashajaa walhaya, wa sifa zote zile. Ibn Taymiyyah anatufafanulia kwamba hizo sifa zenyewe ambazo tutakazozisemwe zile sifa zake za kimaumbile na za kitabia, na ndio maana kwenye mawali mengi yanazungumzwa mambo mengi. Wakana Rasulu sallallahu alaihi wasallam shadida alhaya, kwenye vikao vya maulidi ndio wanaosemwa, yarkau thawbahu wa yuhibbu almasakin wa yujibu alawahu. Mtume sallam alikuwa ni mtu wa haya nyingi, ni mtu anapenda mpaka maskini, anahudhuria vikao vyao, anaitikia wito wao. Si ndio tukikaa kwenye maulidi tunasema hivyo? Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqa an zaini alwujud, hakuna tabia yoyote inayosifika hapo ulimwenguni ila imepokelewa kutoka kwa zaini alwujud na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kazi tunayoifanya tukikutana katika vikao kama hivi. Tumetumwa na hao wanaoitwa ni wanachuoni, wala si mashehe zetu wale wanaoitwa wanachuoni. Sasa wewe ambaye bado wang'ang'ana, tukuite wewe mwenzako ni nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma nad'u kulla ummatin biimami, kila umma utaitwa na imamu wao. Sisi watu wa Maulid tunaye Sheikh Muhammad Ayub, tuseme ndio mkale wetu wa karibu, alafu na yeye ana wakale wake. Sisi tunaitwa chini ya bendera yake. Lakini wewe nawe kama ungekuwa ni mtiifu utaitwa chini ya bendera ya huyo Sheikh Ibn Taymiyyah. Sasa Sheikh Ibn Taymiyyah aingiza maulidi, Sheikh Muhammad Ayub aingiza maulidi. Wewe sasa hutaki maulidi, wewe unaitwa na nani? Ndio utakapojikuta na jikanzu lako, lakini siku ya Kiyama waitwa na Firauna na jikanzu lako, lakini waitwa sina mtu gani? Ndio kundi lako, kwa sababu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba haya mambo tunayafanya, wala haya mambo hayana mashaka. Na haya mambo ya kusema sema hivi tunasema kwa sababu tu ni kama watu wamepitia kwenye dude fulani, lakini wala hayana nafasi tena. Hasa tunapokutana na watu kama hivi, watu wamekuja kwenye hadhara, ni wazi kwamba wote wamekiri usahihi wake. Kwa hiyo sisi wala tulikuwa tuna haja ya kuambia haya hapana, kama hayafai wasingekuja haya, lakini kwa kuwa ndio mwendo unaotakikana, basi ngoja twende nao. Mtume Muhammad tunampende, na ndio jambo la pekee la kufanya. Tuhakikishe kila mmoja anampenda Mtume, mapenzi ya dhati ya kikweli. Wako masahaba wana mambo chungu zima yakitajwa, unajiuliza huyu alikuwa mtu kweli? Huyu alikuwaje? Hivi mimi nafanya fanyaje mpaka nifikie? Lakini ukifanya unaweza kufika, fanya. Thauban radhiallahu anhu siku moja anakutwa na Mtume sallallahu hali imetaghayyar, anaulizwa vipi, ma ghayyara launaka, jambo gani limebadilisha sura yako? Akasema mali ya wajai, sina wajai, sina homa, sina maumivu yoyote katika mwili wangu, lakini idha lam araka atawahashu fa ataghayyaru hatta alqaka, hivyo tu, sina homa, sina tatizo lolote, lakini mimi nikikaa muda mrefu bila kukuona ndio hali yangu inabadilika, nikawa hivi napata kivumvu na upweke mpaka nakuwa hivi. Sasa nikionana na wewe ndio sasa hali naweza kaanza kurudi taratibu taratibu, Haya ni mapenzi walikuwa nayo wenzetu. Sisi tunaweza tukiamua. Mbona watu wanajinyonga kwa sababu timu zao zimefungwa? Mbona watu wanakataa kula kwa sababu wamekosa sijui ushindi wa pointi ngapi? Basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo tukiwekeza mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mtu anaweza akapenda timu fulani kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu ya mtu fulani, akapenda mji fulani kwa sababu ya mtu fulani, akapenda kila kitu fulani kwa sababu fulani. Lakini angalia, mtu mmoja mpaka wakamsingizia wakamwambia, wewe wendi huko unakopenda isipokuwa labda wampenda mtu fulani. Vile wanaimba kwa Kiswahili, watu walisingizia kuwa wanampenda Hindu. Kiarabu chake yasemwa zaamuni uhibbu Hinda wa Maya qad atazaimuna amran fariya ma lihindin wala limaya min nasibin fi fuadi mri'in ahabba nabiyya. Wanadai kwamba eti nampenda Hindu nampenda Maya, lakini si kweli. Hawa wamezusha tena uzushi mkubwa. Hana Hindu, hana Maya nafasi hata ndogo katika kifua cha mtu ampendaye Mtume. Anajitakasa kabisa kwamba kifua hiki hakiwezi kuingia mapenzi ya Hindu. Ukaliona nipata kijibaskeli na kinyatu maulidini kwa ajili ya kupata ile mshindo. Hapana, ni Mtume pekee. Sasa katika hali kama hiyo, ndio bwana mmoja anaitwa Qaqaa bin Amir, mmoja aliambiwa na watu wake wa karibu, lana ma fi jannati ma tushawiquna ilaiha. Pepo ina vitu vingi sana ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajie kitu japo kimoja tu ambacho utatushawishi, ututie hamu na sisi tukikaa tuwe tunaitamani pepo. Tunaweza kumwambia wewe huendi kwenye mechi ya leo? Ah, mimi siendi. Ah, wewe bwana wewe. Leo bwana Pacome anacheza. Ah, kama nini naenda. Sasa tuambie huko peponi kitu ambacho kitatushawishi na sisi mpaka tuanze kukaa muda wote tunaiwaza pepo. Watu wakategemea atataja yale makomamango, makomamanga, fiha fakihatun wa rumman, au wakaona kwamba wale wengine wakasema wazawajnahum bihurin ain. Wakadhania vitu vingi sana ambavyo atavitaja yule bwana Qaqaa bin Amir, kwa sababu atakachokitaja Qaqaa ina maana yeye mwenyewe pia ndio akisujudu na kurukui atafuta hicho. Yeye mwenyewe kama ana pesa zake anazimaliza kuzitoa sadaka akimbilia hicho. Yeye mwenyewe kama halali usiku akimbilia hicho. Kwa wakawa wanasikiliza kwa makini atasemaje bwana Qaqaa. Na pengine sote hapa tunadhania kimoja miongoni mwa hizo, ala al-araiki yanzurun. Wengine tumeishi hapa duniani mpaka labda tutakufa hatujatembelea gari. Leo waambiwa kuna ala al-araiki yanzurun, sifa za hayo magari na hayo malili yaambiwa, ukilikalia lile na mwenzako kama yuko huko mwataka kusalimiana, basi naye huko apewa ilhamu, wewe kumsalimia mwenzio naye aja mwakutana. Fahari yote ile mkakutana na majiprado mawili, geti huko kwenye geti yako, mwenzako na ya kwake kule, mwasalimiana pale, kisha lile larudi na wewe warudi. Kutoka Tanzania akasema hivyo, kuna malili wildanu mukhalladun. Leo hii mtu akiwa na house girl au house boy, hata kama hakuna kazi ya maana, hata wakija wageni wanapomwita basi mmoja mwisho kalete majivuno wewe, kalete hiki, kumbe ana watumishi, kumbe ana wafanyakazi. Yule bwana sisikize, ana watu saba hapo nyumbani, anawatuma tu. Sasa watu wakadhania labda wale wildanu mukhalladun atawataja Qaqaa, ndio kitu kinampendezea yeye ili aende akatumikishe watu. Lakini alisema neno moja tu, na sisi kila mmoja ajitahidi awe hivyo, fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna jambo la kuwashawishi nyinyi, na ndilo linalonishawishi mimi niipende pepo na nyinyi muipende pepo, ndani ya pepo kuna Muhammad. Basi kwa hiyo ukitoa malili, ukitoa wildanu mukhalladuna, ukitoa mahurulin, vitolewe vyote vile niachiwe Mtume Muhammad, mimi naipigania pepo kwa juhudi zote. Na kama angekuwa Muhammad hayupo peponi, hata ningekuwa vitu vizuri vya namna gani, wala ningekuwa sina habari nayo. Haya ni mapenzi hali ya juu kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aturuzuku nasi mapenzi kama haya, na mnisamehe, mimi sina profession ya kuzungumza, ukinipa dakika 5 umeniadhibu. Kwa hiyo Tanisamehe kwa kutawilisha muda. Walkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.